Bana, karibu tena kwenye media yako janja ya No Stress. Kama ndo round ya kwanza, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana bana. Hapa tulikuwa tunakuja kwa Ichiba Samaki kupiga naye exclusive interview. Lakini tumekuja kumkuta hapo kwenye mambo ya ajabu sana, yeye na chali yake fulani. Ndio tunashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimejificha nyuma ya pazia hapa, na ukizingatia hawa ni wasanii ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani kwetu, ndio tunashindwa kuelewa issue inakaaje, tatizo inakuwa ni nini? Cheki jamaa walivyo hapa, wajatuelewa kama tuko hapa. Yes, hata tukio hili tunachukua kwa uficho sana. Hapo tunaona jamaa wanaongoza kwa kushuka kule. Naomba niwafuate kidogo, kameramani, tungewafuata wa jamaa ili tujue yes ni kitu gani ambacho wanakwenda kukifanya huku down wanakoelekea. Naomba unifuate, njoo na sisi. Kama ndo round ya kwanza bana kutembelea kwa platform yetu hii, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana kinoma noma. Kama unavyoona bwana, wanazidi kwenda down na huko wanakoenda ni maporini. Sasa hatuelewi hii issue inakaaje, watu wanakwenda kufanya nini huku maporini? Yes, tuwafate kidogo ya tuishi nayo. Na hisi utakuwa umesikia sauti yangu imepoa kidogo, ni kwa sababu wa watu wasije wakastukia issue imekaaje. Yani hapa kwa sababu wasistukie issue inakaaje. Yes, naomba kameramani twende tu mbele kidogo, maana wale jamaa hawawezi wakageuka pale. Jamaa wamefikia mtoni. Wamefikia mtoni. Yes, unaona? Kameramani hapo itabidi ajifiche, maana wa jamaa wasije wakastukia issue hawa. Yes. Hapa kimeumana hapa. Hapa kimeumana. Cheki. Yes, kuna chali yake ambaye yuko mbele amevalia kanzu fulani hivi, afu Echiba ndo wa mwisho. Sijui yule wa mbele ndo mganga mkubwa au vipi? Afu jamani nilivyomcheki yule wa mbele kama friend yake fulani hivi. Kumbe wasanii waigizaji hapa nyumbani wanaroga sana. Si hii hapa kumbe ndo siri jamaa anaweka kila leo ambayo ulikuwa uitambue. Hii sasa tumeiweka public siku ya leo. Hii hapa iko wazi sasa. Yes, na mimi siwaachi hivi hivi, itabidi nibonge nao pia nijue issue inakaaje, mchongo mzima umekaaje. Lazima na wewe ujue ukweli sana. Njoo nasi tu tunarudi tena pale pale. Unaona? Cheki jamaa anachokifanya. Yes, anaingia ndani yule. Echibara ndo wa mwisho anaingia ndani. Kwa asa hapa itabidi tuwasubirie hapa ili tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Jamaa ndo anachomoka sasa. Okay bana. Ase odi hapa. Odi. Oh, inakuwaje kaka? Salama lakini. Samaki.
Ah.
Vipi hali mzee baba?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Eh?
Vipi hali?
Nashukuru rozo na nkushuru na nkufu.
Da, mimi naomba tubonge kidogo ila no, sorry, tungekuja hapa tubongee hapa maana hapa kuna kitu ambacho sikielewi.
Na Mwenyezi Mungu. Pale
Yes. Njooni hapa tukabonge. Njoo njoo hapa, njoo.
kwenye mwanga sasa.
Tutoke na viti.
Yes, njoo hapa.
Sasa mpaka pale.
Kwani hapa ni vibaya?
Mbona wewe unatupeleka pale?
Wapi?
Hapa kuna tatizo.
Mbona
Oh, oto la vite ono mtu ali na baki ya ikele.
Mzee.
Naomba tukae hapa, naomba tukae hapa ese.
Kwani kuna nini?
Mpaka shimo leo no bwana.
Da, ese siku ya leo bana ni kitu cha tofauti sana ambacho tumekishuhudia, na naomba tubonge kidogo na majamaa ili tufahamu mengi ambayo ulikuwa uyafahamu kutoka kwa Ichiba Samaki pamoja na mzee baba hapa ndevu mingi sana Mr.
Damas.
Damas.
Yes.
Labda nianze moja kwa moja na Damas, tubonge tujue ilikuwaje, issues zinakaaje ili ujue la kucomment hapo. Alafu usipite hivi hivi baada ya kusikiliza hii, dondosha comment na mawazo yako wewe kama ulivyofikiria. Inakuwaje?
Poa.
Uko sawa?
Sana kabisa.
Sema nao, wanakuitaga nani?
Damas Andrew Juma.
Damas Andrew Juma.
Yes.
Unyama sana bro.
Unyama kweli kweli.
Naona siku ya leo uko pamoja mkono kwa mkono pamoja na Mr. Samaki hapa.
Sio leo tu, siku zote tuko pamoja.
Siku zote.
Yeah.
Alafu nikicheki kuna vitu ambavyo mmevaa kama vile mmeagana agana hivi.
Sio kuagana, hii ndo kazi yetu mimi na bwana Samaki.
Mbona kama umevalia kwenye kidole fulani hivi, alafu ukicheki kwake vile ametupia kwenye hicho kidole.
Yes, unajua hii ni kazi yetu, tumetoka Kongo. Rafiki yangu, usichokijua mwenzako anakijua. Sio tu kama umekutana kwenye game, labda kila kitu unakifahamu.
Wow.
Ya, kuna vitu vingine wenzako wanakijua ila wao wakijui.
Poa bana, mimi nitarudi kwako Damas. Na ama moja kwa moja kwa Mr. Samaki hapa inakuaje kaka?
Eh?
Inakuaje?
Eh?
Vipi hali?
La o sala eh?
Vipi hali?
Hali ni nini?
Ukoje?
Mimi miguu kichwa chini, miguu juu.
Familia ikoje lakini?
Familia ni nini?
Shikamoo.
Ramaba wale walaika.
Asalamu alaikum. Asante sana bro. Ah, nimeona leo ase hapa nyumbani kwako kumebadilika kama mazingira hayaeleweki eleweki hivi.
Mimi wewe.
Wewe pamoja na Damas.
Huyu ni Damasi ama ni ndavu mbavu moja?
Huyo Damas.
Mimi niongea na wewe.
Sasa mbavu moja na mimi Damasi inawezekana.
Sawa, tuachane na hayo, tuachane na hayo. Hapa kuna nyota fulani ambayo kama imechorwa chorwa hivi. Afu nimeshuhudia kwa mbali kuna vitu kama mlikuwa unafanya hapa kama ibada ibada fulani hivi za kichawi kichawi, sijaelewa issue inakaje.
Hiyo isho. Hiyo isho huyu bwana Damasi yeye ndio alikuja kunichukua nyumbani kwangu akaniambia kwamba bwana wewe, kwa sababu wewe una nuski. Una nuski. Nuski.
Nuksi, nuksi.
Hivyo vyenyewe ulisema. Kwa natakiwa wewe nikufanyie ceremony, ceremony. Nikasema kwamba sawa, kiongozi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Sanaa yote ya ulimwenguni. Akaniambia sema sawa, inatakiwa nikupeleke uende uone. Ndio akanivalisha kanzu, nikatoka hapa kwangu, akanipeleka Ntonini. Kule Ntonini sikuwa naelewa alikuwa anafanya nini, wala yeye alikuwa anafanya nini. Nikaona tena anarudu.
Ukarudi hadi ndani tena.
Hivi yenyewe ulisema tena namona lunge twaseka ulia uluche tena tukalululia umu mumwangu. Sasa sikuelewa huyu bwana Damasi ana prosa. Mimi Kiswahili na Kisarafu tufara.
Hebu ongea hata kwa Kibembe utakwenda.
Hivi nashimona hewe tukaingia humu mumwangu. Baada kutoka hii ni Kiswahili. Hii ndonge tuingira mu mwane tena tukatoke. Sasa njoo nikapenda nimuulize kiongozi, wewe mumu wewe mpaka unitoshe mu mwangu uchore mitonde mitonde hapa kwangu kuna kazi gani?
Kwa kama Damas alivyokuambia, alikwambia kwamba ukifanya hivi ndo utakuwa star mkubwa hapa nyumbani kwetu au ndo unatoboa mazima.
Yemono bwana ikale ndoki. Ni kwa sababu nyota zinakuwaka mbinguni kwa Bwana Mwenyezi Mungu.
Damas akaamua kuihamishia hapa.
Huyu bwana atakuwa ni mchawi ama ni mfumo?
Mimi sijui. Okay, upande wa zile jezi ambazo mlikuwa mnavalia, ukiangalia ilikuwa ni nyeusi pamoja na nyekundu. Nani ambaye alizileta? Ni wewe ndio ulikuwa nazo au Damas ndio amekuja nazo?
Chibela ina wakati katana chubula kaini. Damasi
Damas, zile jezi wewe ndio umeleta?
Yes, mimi ndo nimezileta.
Zilikuja kwa sababu ya ibada maalum.
Poa, ni kweli kabisa.
Hivi tutaki kufahamu wewe ni mganga au vipi?
Mimi sio mganga rafiki yangu.
Wewe ni nabii.
Poa. Sio nabii. Maana unajua kutabiria nyota ya mtu inaomba kwanza uwepo wa Mungu mwenyewe.
Yes.
Na huyu jamaa ni kama kwenye nyota zangu, yeye atafanya nyota yangu mimi ing'ae.
Okay. Na pia tukiangalia wewe umevalia pete yenye jicho, jamaa ukamgea lipete fulani lenye dragon alafu la kutisha tisha. So, unaona kama unampiga jamaa na chuma kizito.
Sio tu kama nimempiga rafiki yangu.
Yes.
Unajua kwa kufahamu hili jambo naomba vitu vingi sana kwenye tasnia ya sanaa. Ila huyu ni mtu wangu sana wa karibu. Hata kesho nikifa, ambaye atajua siri yangu sana ya kifo ni yeye.
Okay.
Sitaongea mengi sana kwenye media hii.
Kwa tuseme kama wewe tunaweza tukakulinganisha na Mr. Paul wa Nigeria alivyompeleka na nile Kanumba.
Basi ni yeye. Lomba ka sunaona yeye. Sunaona Kamunda.
Kanumba, Kanumba.
Acha nkataza nkuu.
Ah, ngoja, ngoja kwanza.
Mbona ule mubula kina abanda ule mutaka nibe na lukunga.
Oh.
Unapanda hapa kwangu kuko na dunda dunda.
Nini tupa ule eno ichanga.
Waambie ukweli. Echiba.
Nga hata kama ni mbona naweza yananwa katika tina ubula.
Okay.
Yana katika tina nacho bula kwa.
Labda huu jamani Paul.
Polo.
Yule wa Nigeria, yule ambaye alimpeleka.
Polo Pomba, ule Polo wa Marekani USA.
Wa Nigeria yule ambaye alimpeleka Kanumba Freemason.
Na jura pale kwenye ule mtu wa Freemason. Basi bana bale we anyatela hine. Basi huyu ni Polo.
Labda alivyokuja
Polo nani? Polo Pomba.
Pomba.
kuambia kwamba tufanye madawa ili uwe hivi uwe hivi, wewe kujaribu kukataa.
Mimi basi aliniambia sasa niko na nusku. Kwa sababu wasanii wote wananiambia kwamba mimi kutoka kwangu kuna matatizo.
Amekuomba hela.
Ndio akaniambia kwamba wewe kuliko kutoka kwako wewe inatakiwa utembelewe na nimi watu kama sise. Nikasema watu kama mwemwe. Akaniambia sise kama sise. Akaniambia seme natakiwa nikupeleke katika mto wa Nyai kule wote ndi ulita.
Nyarugusu.
Nyagurusu.
Nigeria.
Oshiri mwisena.
Siara Mupizi.
Mbona wewe uliniambia kule kwenye wanasemaka Kiingereza na lugha zingine. Huko kwenye usema
Nigeria.
Niger.
Nigeria.
Niger.
Sasa ndio nikashangala sasa.
Kuala Lumpur. Ndio mbona.
Nchibili nao tata ni Mungu abusutini nitupa wale kwa sababu nilienda kusema lugha zenye mimi sijui.
Hata kupiga embua. Sasa unajua ni hivi, ili uokoke na uache na mambo kama na haya, inabidi useme ukweli, ufunguke ukweli mambo ambayo mmeyafanya na jamaa.
Mimi hata kama nikisema nifunguke kweli labda unaweza kuwa uongo. Kwa sababu wapenzi wa tamamazaji wanachukuliaga kile ambacho mtu alisema njoo kweli. Lakini mimi nikisema hapa leo nitasema uongo. Juu huyu bwana benye alienda nisemesha kule. Mimi nijikuta niko sasa benye mimi sielewi. Juu kesho benye alikuwa anipeleka hemo nitakia nifanye ushuhuda kwa watu wengine bose. Nitaka mwe mumuulize yeye bila benye nitoa hapa kwangu mpaka kule kwenye nitoka yeye akia nifike kwangu mimi. Mpaka mimi njoo aliona anipeleke kule kuntoni wa Nyagurusu, eti Nyagurusu Nigeria.
Yes.
Alikuwa anataka anifanyie nini kule?
Labda jamaa haja kuomba hela.
Yeye. Aliniomba hela.
Amekuomba hela. Shilingi ngapi?
Aliniomba 200,000.
200,000 ukampa kabisa.
Nilimpa 100,000 na elfu sa mama sa mami sa mamini sama nibakia na 20,000.
Basi kwa ushauri wangu haraka haraka naomba umdai jamaa pesa yako.
Njoo unaona?
Au sio akikudai pesa yake tunamrudishia.
Mbona mimi siyajua asili yake?
Rafiki yangu.
Kiendacho kwa mganga kirudi.
Yes, yeye yeah, atavuma. Sasa sifa zake zitakuwa ni za kwangu.
Mbecha ni faranga.
Nilifika Malaysia Kuala Lumpur, tulifika naye na kila kitu alikiona Niger.
Okay.
Oh, mbecha ni faranga. Ni anipe pesa yangu.
Akupe pesa yako.
Kwa we. Nini kwa sema vitu yenyewe mimi siui. Sasa ninayotenda vitu nishikilili bini. Wewe na wewe yana katika tena kulula ine.
Huyu jamaa hajakuomba hata mbuzi huyu.
Mbuzi.
280,000 ni kweli ni nyumba elfu laki mbili na elfu themanini.
Si unaona ile 80 yenyewe anasema kwa 200,000, ile 80 inasakia ya mbuzi. Sasa kuna hela yake nilinipa ya elfu laki na themanini. Ili kuna baki 20. Kwa hiyo nilitoa mbuzi na mbuzi, kuna baki mbuzi na 200,000.
Yaani 280,000.
Fungili nobe umbe tena faranga. Mbona wewe sikuelewa lugha ulikuwa unaniambia? Ulikuwa wewe uko unanipeleka wapi?
Oya. Samani kwanza, wewe unahitaji kazi, unahitaji kazi.
Kazi gani?
Uvume au usivume?
Kuvuma njoo nini?
Poa. Sio nikwambie, wakina Diamond walipitia kwetu sisi. Malezi kwa Rarumbo kila mtu afeli.
Ina maana wewe ni pidigi.
Sio P Diddy, lakini utavuma kupitia nguvu zangu mimi.
Diamond alinunua gari ya mpya ya kioo. Ina maana wewe njoo ulimpa hiyo.
Hiyo ni siri yangu mimi na Diamond. Na akiniona kwa leo atajua kitu gani mzimfanya naye.
Basi ibe nabo bakwale tata wale.
Sasa mbona unalia? Kwani hutaki utajiri?
Chuka kwanza, ina maana yeye anataka anigeuze mimi ni Diamond. Anataka ina maana baba juu
Oya. Taratibu. Oya.
Hajakupa masharti,
kule
Sawa.
hajakupa masharti ya kulala nayo.
mule munyumba mwangu nilifanya mimi kulaluka.
Piga hapa. Piga busu hapa.
Wewe toka kwa jina la Yesu nifanya mimi kulaluka kulamuka mule mwangu nikutana kikopo kya ngando. Baba huyo alikuwa ananitakia nini?
Labda kuna dili ambayo alikuwa anaifanya eti. Si ulikuwa unafanyia huduma?
Basi nabuta ngana na pikiti yale.
So, tuko kwenye deal mimi naye, na deal yenyewe naona kama anataka kuipindua lakini hatuipindua maana ameshaingia kwenye game.
Ngatele pikiti unale batazare.
Okay.
Baba kamata vyangu, kamata vyangu.
Anaingia kwenye game hakuna kutoka.
Enda vya ng'ombe, enda vya ng'ombe.
Bro, ingia kwenye game.
Funguli bano. Nitajitupa kwenye hiko na wala yana hano osunge.
Ngoja usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Juu sa tuningia munyumba shikola tukio nyelipita.
Sasa Wewe unataka kugombana na mganga wako?
Mimi saa aliniingiza nyumba.
Ngoja, unataka pesa utaki pesa?
Mimi pesa gani? Hii yenye
Si unataka utajiri? Uwe kama Diamond. Basi tulia ulio kiboga basi, wakutoneshe.
Hey!
Hey!
Wewe njoo nipiga.
Sio mimi, ni mganga wako huyo.
Basi ongea na bwana ndio pepete bwana.
Ah, va.
Mimi sipendi.
Okay bana, kama unavyoona Ichiba amekanyaga, amekwenda kutafuta madawa ili awe on trending, na on trending ndo kama hivyo, ana mganga tayari amepita na 200,000 yake na mbuzi juu ya dawa. Yes, Ichiba anajutia pesa ambaye ametumia ili kufanikisha zoezi zima la kupata dawa kutoka kwa mganga Mr. nani vile, waambie jina bana.
Damas Andrew Juma.
Mr. Damas Andrew Juma ndo mganga wa Ichiba Samaki. Kama ulivyoona tukio zima, jamaa ndo alikuwa anashiriki, jamaa ndo amempeleka kwenye njia zake huko, akaenda kusali mtoni ili kutafuta yes, wanasema nguvu ya kumiliki. Lakini jamaa kama unavyoona ametoa pesa yote, amegharimu pesa yote na ajua watoto watakula nini baadaye. Ni majuto juu ya majuto. Ya, nikusihi kama ndo raundi ya kwanza kutembelea kwenye platform yangu, subscribe, like na comment, utakuwa umetisha sana. Nisibonge sana, nisikuchoshe sana.
Na nani alikwambia nitapeleka? Wewe ulisema nipa.
Hawajakutapeli ila kiendacho kwa mganga kirudi. Tukutane baadaye, chao.